Limependeza ila pesa halina. Kabwela mpunga kuchele. We Nasoro, nimekupa shilingi ngapi hapa?
Eh? 100,000.
Hiyo pesa ukiongeza 50,000 tu napata abaya la mwaka wa mbele kabisa.
Sasa mimi hela ndo sina mamangu. Si nimekwambia sina hela Mwantumu.
Sasa 100,000 kweli Nasoro, jamani mimi nitapata abaya zuri kweli wewe?
Mimi naenda kupambana Kariakoo, nitaenda kila kona. Nitapata tu abaya kali la 100,000. Siwezi kukosa.
Kweli?
Mama, abaya yapo hadi 25,000, 100,000 ukose?
Mate, hebu twende wote Nasoro.
Ah, Mwantumu kaanza hivyo tena.
Wewe twende wote, usije ukaniletea mfuko wa mashine hapa tukagombana vibaya mno.
Haya poa, twende.
Twende.
Njoo, njoo na funguo ya gari.
Usiwaze futa langu.
A few moments later.
Ko, we Nasoro, mbona umenileta China Star Shopping Plaza?
Njoo huku nifate.
Unajua sikuelewi wewe.
We nifate huku.
Nasoro, kwani vipi wewe umechanganyikiwa?
Hii 100,000 tuliokuwa nayo mke wangu ni bora tukusanye vitu humu China Star. Maana humu leo kuna ofa.
Ofa gani hebu?
Ukichukua vitu vya 100,000 unarudishiwa 15,000 cash.
Aha, nimeona. Ukinunua vitu vya 30,000 unarudishiwa 3,000. 50,000 unarudishiwa 6,000.
Njoo.
Abaya litanisamehe kwa kweli. Abaya ubaya ubwela.